Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari wa 37 na wa 38. Kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari wa 37 na mstari wa 38. Biblia inasema hivi: ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mungu anahitaji watendakazi. Na kile ambacho ninapenda kuzungumza asubuhi ya leo kwenye maisha ya kwetu, na kama falsafa ya asubuhi, Morning Philosophy, ni kukuhakikishia tu kwamba tuna mambo mengi, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na tunapozungumza mavuno ni mengi, ni kwamba tuna matokeo makubwa mengi, uwezo ambao Mungu amewekeza katika maisha yetu ni uwezo mkubwa sana. Katika maisha ya kawaida, kama kuna jambo ambalo linapungua katika maisha yetu leo ni watendakazi. Na mpaka Biblia inasema muombeni Mungu apeleke watendakazi. Yaani Yesu Kristo mwenyewe ameombea kwamba watokee watendakazi. Wapo watu na tupo watu ambao kiukweli kabisa kazi, kutenda kazi, kufanya kazi, kutenda kazi, watu hawataki kazi. Hata hawataki kazi hata kidogo. Na kwa sababu hiyo mavuno ni mengi, fursa ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Muombeni Mungu awalete watenda kazi. Katika huduma, katika karama, katika kipawa, katika neema yoyote, nafasi na elimu na utashi ambao Mungu anakupa, kama hakutakuwa na uwezo wa kutendea kazi, kutenda kazi, kutenda kazi. Hebu mwambie jirani yako kutenda kazi. Kama hakutakuwa na uwezo wa kutenda kazi, hivyo vitu vyote ulivyo navyo, iwe karama, iwe kipawa, iwe influence, kiwe kibali, iwe neema, iwe uhai, iwe nafasi, iwe fursa, hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea kwenye maisha ya kwako. Na sijui kama umewahi kujiombea binafsi ukaungana na maombi ya mbingu kwamba Mungu nifanye kuwa mtenda kazi. Nimesoma sawa, nina degree sawa, nina cheo sawa, nina mamlaka sawa, lakini nipe neema ya kutendea kazi vile ambavyo umenipa. Mtenda kazi, laborers, watenda kazi. Katika Biblia ya Kiingereza wamewaita laborers, watenda kazi. Watu ambao wanaweza wakasimama mahali ukaiona kazi, ukamteua mtu, ukamtuma, ukaiona kazi. Na wengine wanaweza kupewa nafasi ikawa ceremonial tu, ceremonial tu, yani kwamba kiti kina mtu lakini si mtenda kazi. Sasa inaweza pia ukaajiri watu kwenye kampuni yako, wewe umekopa, una riba, una vitu vingi vinavyokusubiri, payment, kodi, lakini yule uliyemweka pale na mshahara unamlipa na kumgharamia na nini, lakini si mtenda kazi. Na Mungu anasema mavuno ni mengi, faida ni kubwa, lakini watenda kazi ni problem, ni problem. Na ukiangalia takwimu katika bara la Afrika, nchi ambazo zinatenda kazi zinahesabika, zinahesabika, na development yake, maendeleo ya kipato cha mtu na chakula, yani kipato cha mlo wa mtu na kipato cha mtu, unaweza ukakiona katika ule uwezo wa kutenda kazi. Lakini pia kuna baadhi ya nchi nyingine ambazo watu wamesoma na ni waumini wa vyeti sana, lakini si watenda kazi. Sasa vyeti na kusoma ni vizuri sana sana, elimu ni kitu kikubwa na kizuri na cha heshima kubwa, lakini kama hatutatenda kazi, it is nothing. Katika Biblia hakuna mahali unaweza ukajifunza kazi kama unavyomwangalia familia ya Nuhu. Walikuwa ni watu 8 tu. Nuhu na mke wake, watoto wake watatu, Ham, Yafeti na Shem, na wake zake na wake zao. Ni watu 8 walioingia katika safina ya Nuhu. Kwa neema ya Mungu nilipata nafasi ya kwenda Kentucky huko Marekani, na nikatembelea The Ark of Noah. Pana eneo ambalo limejengwa na wahubiri wakubwa Marekani, mababa wa imani akina Billy Graham, wakajenga eneo kama ekari 200 zikatengwa, na wakajenga ile safina ya Nuhu kwa ukubwa ule ule kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Na pale makampuni na mashirika na watu wenye vision wanasafiri kutoka mataifa mbalimbali duniani kwenda kujifunza kazi. Kazi tu, yani kwenda kujifunza kazi. Nilifika hapo nikaona kazi. Na moja ya mambo ambayo mimi nasomaga kitabu cha Mwanzo kila mara, lakini nilipofika ndio nikajua ni nini maana tunapozungumzia kazi. Na Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Nikajiuliza gharama ya ile neema aliyopata. Nilipofika hapo Kentucky, nikaenda kwenye hilo lisafina, nikaangalia safina, ndani ya safina, mbali na kulijenga kwanza tu ukifika kukuta hayo maubao na hayo mamiti ya mshita, hayo mamiti yaliyojenga hiyo safina. Oh my God, unajiuliza hivi huyu Nuhu alikuwa ni binadamu wa namna gani? Alafu na mimi ni sampuli ipi? Yaani unajiangalia tu kwamba mimi ni aina gani na sampuli gani ya binadamu. Hilo ni moja. Lakini namna alivyoweza yeye na watu 8 tu kukaa na wanyama mle ndani na kuwahudumia. Ukumbuke walipaki chakula cha tembo cha mwaka mmoja, tembo wawili, dume na jike. Walipaki chakula cha simba cha mwaka mzima, kumhudumia dume na jike mle ndani, na wanazaana, si kwamba wana nyota ya kijani, mle mle ndani wanazaana na kuongezeka. Kuna kazi ya kufagia samadi ya tembo kwa mwaka mzima, kuna kazi ya kufagia samadi za ng'ombe, nyati. Lakini mimi vyote nikaviangalia, lakini nilipofika kuhudumia aina ya nyoka, na ni Mr. and Mrs. Nyoka Cobra, Mr. and Mrs. Nyoka Black Mamba, na asubuhi lazima wapelekee chakula na lazima wapelekee maji. Sasa nikakaa nikafikiria, nikajigundua kumbe kazi inaenda pamoja na ujasiri. Yaani usije ukafikiri kwamba unaweza kufanya kazi nje ya ujasiri hata siku moja. Na ndio maana nawaombea hata ninyi mlioko hapa ambao mnafanya kazi, fanyeni kazi lakini muwe na ujasiri. Tofauti ya Musa na Nuhu ni moja tu. Musa aliambiwa tupa fimbo yako, akaitupa ikageuka kuwa nyoka. Musa akatimua mbio. Mungu akamwambia njoo, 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 dogo, njoo, njoo, shika mkia. Lakini Nuhu alikaa pamoja na nyoka mwaka mzima. Aliwahitaji wakaja kwenye safina, nobody knows. Lakini waliwezaje kuhudumia hiyo safina kwa mwaka mzima? Kwa kila siku wanahakikisha wanyama wa aina zote duniani na ndege wa aina zote duniani, watu 8 wanawahudumia ndani ya safina. Na ukipita kwenye hilo lisafina, gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, mpaka gorofa ya tatu, ukazunguka kwenye hizo rooms kwa kila mnyama aliyeko duniani. Unapofika pale mwisho, kuna mahali pa kujiongoza sala ya toba mwenyewe. Na mimi nilijiongoza sala ya toba, nikamwambia Mungu, nimekuwa mzembe, mzembe, kiumbe mzito, nimekata mbereko. Ninakuomba unibadilishe, unipe tu neema hata ya kuifanya kazi yako kwa namna ambavyo nimeiona neema ya Nuhu aliyofanya katika safina hii. Ni maombi yangu ujue kwa hakika neno la Mungu halitapita bure. Mavuno ni mengi, kuna mambo makubwa na mengi na yako wazi, lakini yanahitaji watenda kazi. Na mimi ninakuombea katika kila kitu unachokifanya, fanya kwa bidii katika maisha yako.
Nenda ukatende kazi. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa asubuhi ya leo? Ninakutakia baraka za Bwana, nenda ukatende kazi. Alafu hamua pamoja na Nuhu asubuhi ya leo, na kubali maombi ya Yesu mwenyewe. Alisema, Mungu naomba upeleke watenda kazi. Hebu jisikie kujiingiza kwenye kundi la watenda kazi. Acha uzito, acha uzembe, acha kujihurumia. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hamua, yani si nikwambieje, hamua kujiingiza kwenye kundi la watendakazi, kwa sababu kuna dimandi kubwa ya mbingu inahitaji watenda kazi. Kwenye kampuni nenda kawe mtenda kazi. Kwenye organization nenda kawe mtenda kazi. Huko serikalini nenda kawe mtenda kazi. Kwenye nyumba na familia nenda kawe mtenda kazi. Nataka nikuambie kuna makubwa, na mimi nitasimama hapa nitakusubiri, maana utarudi na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hata kama ulikuwa una roho ya uzembe na uzito, umenyonyea kwenye ziwa la mama. Unajua kuna wengine wanazaliwa na uzito, yani ni wazembe, ni kizazi cha watu wazito. Kwa mahubiri ya asubuhi ya leo na kwa Morning Philosophy, na kuomba hata watu wakikuona, mbona siku hizi ulikuwa mzito mzito hapa kazini, yani tulikuwa tunakubeba, kazi zako tunazibeba, tunakufunika, imekuwaje unaongoza mwenzangu? Mwambie nimeingia kwenye kundi la watendakazi, kwa sababu that is the heavenly demand. Hiyo ni haja ya kimbingu. Mungu anahitaji watendakazi. Alafu anasema mavuno ni mengi, yani kuna fursa, kuna fedha, kuna baraka, kuna neema, kuna kibali, kuna kila vitu ni vingi, lakini problem hakuna watendakazi. Na mimi nataka nikuambie asubuhi ya leo, hamua kujiingiza kwenye kundi la watendakazi. Na si tu jambo rahisi kiasi hicho, ni kuhakikisha kwamba you must change your behavior completely. Ongeza kiwango cha nidhamu, ongeza kiwango cha utulivu, ongeza kiwango cha maombi, wekeza kwenye uwezo ulioko ndani yako. Wamepiga makofi wachache, wengine wanasema mchungaji. Nataka nikuhakikishie, wekeza kwenye uwezo ulionao ndani yako na utaona neema ya Mungu katika maisha ya kwako. Kila mahali uwe mtendakazi, popote ambako unasimama uwe mtendakazi. Alafu Biblia haijawahi kuongopa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo utavipata na heshima yako itaongezeka na baraka yako itaongezeka. Na Biblia inasema, je, umemuona mwenye bidii katika kazi zake? Usimtafute mahali pa hovyo, nenda kamtafute katika nyumba za wafalme. Na mimi nataka nikuambie, ukitia bidii katika kazi zako, mimi nitakuona huko ikulu, nitakuona na wakubwa, nitakuona huko, nitakuona huko, utaenda mbali. Na mimi ninaona watu wachache ambao asubuhi ya leo wanapohamua kuna mahali wanaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.